Pengine utapata mzee wako alikuwa maskini sana, maskini yani, akenda mbio, akenda mbio, yeye hakusoma skuli, yeye hakusoma madarasa, yeye hakufanya chochote. Pengine alikuwa ni mtekaji mai wa marasa, pengine alikuwa ni baharia, pengine alikuwa ni hamali. Aka struggle, aka struggle, akakuzaa wewe, ama kama wewe mkazaliwa watatu, na pengine alhamdulillah nyote mkasoma mpaka mkagraduate, yeye akafa. Lakini nyinyi sasa watoto wake mumeiona ile saa ilivyokuwa ikitembea kwa shida. Muliona nyinyi mulipelekwa skuli pengine bila ziatu, ilikuwa pengine yeye sharti atundanye tundanye, mara mmefukuzwa hakuna fizi, mara sijui nyumbani mmeingia leo hakuna chakula, kula mara moja. Mumeyaona yale mambo. Nyinyi mutakuwa na energy kubwa zaidi kuhakikisha mumefika kwenye nini, kwenye kiwango kikubwa cha mafanikio. Kosa mtakalokulifanya nyinyi mutakapokuzaa vijana zenu, hamutotaka kabisa wapitie matatizo muloyapitia nyinyi, mukisahau kwamba matatizo muloyapitia nyinyi na babenu ndio yalowafikisha nyinyi pale mulipofika. Nyinyi sasa mtamwekea baskili ya kutoka chumbani kwenda chooni asichoke, kwa sababu nyinyi sasa ile juhudi ya mzee wenu ya kuangata marasa iliwafanya nyinyi mugraduate, mupate mshahara mkubwa, mupate nyumba mzuri, muzae vijana. Vijana wenu mwataka waishi ni wafalme. Wale vijana wenu ndo watakuwa chanzo cha kuanguka ustaarabu wenu. Yaanza sufur, hana kitu, a struggle atengeneza second generation ya faulu, second generation iliyofaulu yatengeneza third generation iliyozembea, third generation iliyozembea yamaliza ustaarabu uliotengezwa na mababu zake.